Kasi ya striker Chris Mugalu katika kutupia mabao kambani imelikuna benchi la ufundi la Simba na sasa ameachiwa msala kwenye mechi yao dhidi ya Prison ambayo inapigwa kesho Alhamisi, huku kocha mkuu Sven Vandenbroeck akitamba kutumia mifumo mitatu tofauti ili kushinda ugenini. Hii ni mbinu ambayo ameitangaza rasmi kuelekea kwenye mchezo huo, huku pia akiwakosa wachezaji sita wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba si tatizo wala si shaka wanakwenda kupata matokeo mbele ya Tanzania Prison kunako dimba la Nelson Mandela. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado, lakini tayari nikwambie endelea kuwa nasi ili kupata uhondo na uchambuzi wa taarifa hizi mbalimbali. Simba itakuwa wageni wa Tanzania Prison kwenye uwanja wa Nelson Mandela uliopo mjini Sumbawanga mkoani Rukwa katika mfululizo wa mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi cha timu hiyo kinatarajiwa pia kuondoka moja kwa moja na kuweza kuhakikisha kwamba kinaweza kupambana kwenye mchezo huo ambao kwa hakika kimefanya vizuri katika pambano hilo ambalo wameweza kupitia Mbeya wakafanya mazoezi, lakini pia Tunduma wakafanya mazoezi, na hivyo wapo Sumbawanga tayari na mazoezi ya mwisho kabisa kwenye uwanja wa Nelson Mandela ili kesho ndio iwe kesho kweli kweli. Pambano lenyewe la kuwa la kibabe la kiume na kila mtu anasubiri kwa hamu kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yatakwenda. Kocha Sven alitujuza kwamba mara baada ya mechi hiyo yao ya kirafiki ambayo ilikuwa ni dhidi ya Mlandege, ambapo Mugalu alitupia mabao mawili katika wakati Simba pia ikishinda goli 3-1, kuwa katika kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ugenini dhidi ya Prison. Wamefanyia kazi mifumo mitatu tofauti kambini, lakini Sven alikiri kuna pia na uwezo wa Mugalu katika kufunga mabao. Kila mechi tunayocheza ugenini ni ngumu, wapinzani wanakuwa wamehamasika kwa 100%, iwe ni Ihefu, Mbeya City na hata Prison. Tunajua tunakwenda kukutana na ugumu, kwani kila mechi ni ngumu. Tutasafiri na wachezaji 22 ama tumesafiri na wachezaji 22 na wachache hawatosafiri kwa sababu tofauti tofauti, wengine kwa masuala ya kifamilia na baadhi kwa sababu ndogo ndogo, amesema Sven Vandenbroeck. Tunaendelea pia kucheza kwa maana ya mechi moja tu, hivyo hakuna haja ya kusafiri na wachezaji wengi, na hivyo inasaidia kuondoa hisia hasi, kwani wengine wanaweza kulalamika kwamba kwa nini tumesafiri lakini hatujacheza. Hayo ndio ambayo amezungumza. Lakini wachezaji ambao huenda walivyobaki, kwa maana wachezaji waliobaki ni Pascal Sejiwawa, Clatous Chama waliorudi makwao kufuatilia hati za kusafiria, John Raphael Bocco, Erasto Nyoni amesafiri, lakini pia amebaki Erasto Nyoni, Meddie Kagere, Ibrahim Mohamed na ambao ndo wamebaki kwa maana ya Gerson Fraga pia wana majeruhi. Kukosekana kwa Kagere na Bocco ina maana msala mzima wa mechi hiyo umeachwa kwa Mugalu ili kuhakikisha kwamba Simba inaibuka na ushindi. Kocha Sven amepanga kutumia mifumo mitatu au yote ambayo amefanyia kazi katika maandalizi, ikiwemo kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Mlandege na kwa kuanzia Simba inaweza kutumia mfumo wake unaopendelea kutumia 4-2-3-1 ambayo mara ya mwisho iliyotumia dhidi ya Gwambina FC iliposhinda goli 3-0. Lakini mara baada ya hapo Simba ikiwa ugenini kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma ilipoibuka na ushindi wa bao 4-0, ilibadilika kwa kutumia mfumo wa 4-4-2 ambao iliwasimamisha washambuliaji wawili kati ya Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu, huku pia akitumia mawinga wawili. Lakini katika mchezo wa juzi dhidi ya Mlandege Simba ilibadili kidogo licha ya kucheza mfumo wa 4-4-2. Safari hii ilitumia kiungo mmoja mkabaji ambaye mbele yake ilipangwa viungo watatu wa ushambuliaji na pia kukawepo na washambuliaji wawili wakati ambao ni Mugalu aliyepangwa pamoja na Bernard Morrison. Kocha Sven amesema aliamua kubadili mfumo dhidi ya Mlandege kutokana na kuwakosa baadhi ya wachezaji, ingawa anaweza kuwatumia ama kutumia huo huo au mwingine miwili aliyotumia katika michezo iliyopita. Anasema dhidi ya Mlandege, mchezo dhidi ya Mlandege nilitumia kiungo moja mkabaji, lakini asubuhi tulicheza mechi ya kirafiki na kikosi cha vijana, nilipanga viungo wawili katika eneo hilo kama ilivyo kawaida. Amesema nimelazimika kufanya hivyo kwa sababu kuna wachezaji tumewakosa, japo nina wengine kama wanne hivi wanaoweza kucheza katika nafasi ya kiungo mkabaji. Hata hivyo mfumo wowote unaweza kutumika ili kupata ushindi kwenye mechi hiyo ya ugenini. Lakini anaye Mugalu kwa upande wake amesema Simba inataka kushinda mechi hiyo ya Prison ili kudhihirisha ukubwa wao, na Bahati anafurahi kuwepo kwenye kikosi bora chenye kiu ya mafanikio. Mechi itakuwa ngumu, lakini Simba ni timu kubwa na inatakiwa kupata ushindi popote pale dhidi ya timu yoyote, hivyo tutakwenda kupambana na Prison tukiwa na lengo la kuibuka na ushindi, amesema Mugalu, ambaye amesema kama mshambuliaji watahakikisha kwamba Wajibu wake ni kufunga kila anapopata nafasi. Kufunga ni kazi ya mshambuliaji, bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa, hivyo lazima tutumie nafasi na tutengeneza. Hii ndio maana anafunga, ingawa bado sijaridhika sana, amesema Chris Mugalu, mshambuliaji huyo. Mugalu amefunga mabao matatu katika ligi kuu mpaka sasa, huku akiwa na rekodi nzuri ya kucheza na kufunga katika kila mechi aliyocheza Simba kwenye ligi na manne katika michezo ya kirafiki, akiwa ndiye kinara kwa sasa kwa wachezaji wote ndani ya msimu huu akiwa na mabao 7 ukijumlisha michezo ya kirafiki, lakini pia michezo ya ligi kuu Tanzania bara ambako ameweka matatu. Kila mchezo ambao alipata nafasi ya kuingia alifanikiwa kuweza kufunga. Kwa hiyo ni rekodi nzuri ambayo pia mwalimu anajiamini zaidi hata kumwanzisha kwenye kikosi, kwa sababu akifahamu fika kwamba ni mchezaji anayeweza kumpa matokeo muda na wakati wowote ule ambao yeye atakuwa anahitaji kutokana na mchezaji na nature yake, ambao namna ambavyo amekuwa akifanya katika michezo tofauti tofauti. Na hichi ni kitu ambacho pia kinampa kocha Suva kiburi cha kujua namna ya kuanza kikosi chake, lakini pia kuamini kwamba kwenye miguu ya Chris Mugalu atapata mengi zaidi kwa maana ya kile ambacho yeye anacho. Lakini alitabiriwa kuweza kufunga magoli zaidi ya 15, na yeye anaeleza kuhusiana na kile ambacho anacho, na ikumbukwe kwa kile ambacho yeye anakizungumza anafahamu fika kwamba anachotakiwa kukifanya ni kitu gani. Ni mchezaji anayefahamu majukumu yake. Mugalu ambaye mpaka sasa pia kama alivyokujuza ametumia mabao 7 kwenye mechi 6 zikiwamo za kirafiki. Anasema hata rekodi ya msimu aliyoweka na mfungaji bora muda wote wa ligi kuu kwa kufunga mabao 26 ana uwezo wa kufikia kutokana na ushirikiano anaopata katika timu yake pamoja na uwezo wake wa kufunga katika timu yoyote ambayo huwa anacheza. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinamweka vizuri. Lakini striker mwenyewe mabingwa hao Chris Mugalu amesema mipango yake ni kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kigeni aliyewahi kufunga mabao mengi hapa nchini, na hilo anasema linawezekana. Unajua, yote haya ni mambo ambayo yeye binafsi anasema inawezekana na yupo tayari kuweza kuhakikisha kwamba anafanya hivyo, ikiwa ni record mojawapo kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa aina ya wachezaji ambao wamesafiri, kwa maana wamesafiri na team, kwa maana ya wale ambao wamesafiri chana wale waliobaki ambao majeruhi, kwa maana strikers ambao ni top ni Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Lakini kwa kuwepo kwa mchezaji Chris Mugalu, manake ni dhahiri kwamba kocha anaenda kuanza naye kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, akimpa jukumu la kuweza kuipa timu matokeo, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anasubiri kuweza kuona endapo kama ataanza kwenye mchezo huo atakuwa na mchezo wa aina gani, itakuwaje? Ni mambo ya kusubiri na kuona kama ataanzishwa kama mchezaji ama striker pekee itakuwaje, au ataanzishwa na Charles Ilanfya. Ni moja kati ya vitu ambavyo tutasubiri kuweza kuona, licha ya kwamba mfumo aliotumia kwenye mchezo dhidi ya Mlandege unaweza pia ukatumika kwenye mchezo dhidi yao na Tanzania Prison ambao ni wenyeji. Mchezo unapigwa saa 10 za jioni kunako dimba la Nelson Mandela ambako Tanzania Prison wakiwalika Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe watakuwa na waalika Polisi Tanzania kunako dimba la Uhuru Dar es Salaam. Mabingwa tetezi Simba wao wapo ugenini kuumana na mafande wa Tanzania Prison. Je, mnyama ama mafande nani kuondoka na points 3? Shughuli nzima itakuwa ikifuatiliwa ama ikiwa moja kwa moja live pia. Hakikisha unafuatilia kuweza kujua kile kitakachokuwa kinaendelea popote pale ambapo upo. Mimi naitwa Kevin Novert, hii ni Dream Online TV.